Mabawa ukiruka kama ndege. Tabu imezidi, kodi ya nyumba hamna, rent. Kama ndege wa hakuna kuota kumea mabawa, utabaki hapo. Watoto wako nani asomeshe? Natamani kwenda mbingu kufanya nini? Sasa dunia ni pabaya sana, hata kwenye maombi, Baba, hii dunia ni mbaya sana, imeoza kabisa, imeoza. Watu wananunua ploti wanajenga, wewe unasema imeoza. Imeoza, watu magari yako kwa meli yanakuja. Ukisema kwamba haya wenye tabu njoni basi tuombe, una shida fulani unakuja. Sikiliza wanavyoomba. Baba, Yesu rudi haraka, Yesu, Yesu rudi haraka, Yesu rudi haraka, tunateseka watumishi wako. Yesu rudi haraka Baba, Yesu rudi haraka Baba. Yesu, Yesu. Sasa rudi haraka. Tumekutuma utusemee. Na ndio wanauliza siku zote, Mungu, Yesu rudi, tumechoka Baba, tumechoka. Nani amekwambia tumechoka? Hivi ndio kwanza tunaanza project. Hata hatujachoka. Ila kama wewe umechoka kuja hapa na useme tu, nikikuuliza huko na tabu gani, niende. Tabu zimezidi, sitakuombea tu Baba, mchukue faster. Aende haraka haraka. Aende faster faster. Usitake kuleta Yesu kwa sababu ya tabu ulizonazo, alafu nataka kumleta Yesu. Aje kwa wakati wake, maana tuko na shughuli nyingi. Hawezi sasa ukisema aje haraka na mjengo hatujamaliza itakuwaje? Lazima aje kwa wakati wake. Usimuite Yesu kwa sababu ya tabu zako. Sisi ni mfano wa Mungu, tumefinyangwa kwa udongo katika mfano wake. Mtu aseme amina ya uhakika. Niseme ya kwamba ninapozungumza hii, naomba kidogo praise team kujeni. Na udongo bila ardhi, udongo ambao ni ardhi bila mti utabaki udongo tu. Nisikilize hii. Udongo ama mchanga usipokuwa na mimea utabaki udongo. Na value ya udongo haiendi chini, daima inaenda juu. Bahari ikiweko, hata kama haina samaki itabaki ni bahari tu. Na sisi, Mungu bila sisi atabaki kuwa Mungu tu. Hata kama ukisema mimi sitaki, simtaki huyo Mungu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Samaki, bahari bila samaki ni bahari. Mchanga bila mimea unabaki mchanga. Mungu bila mwanadamu anabaki Mungu. Lakini sisi wanadamu bila Mungu si kitu. Ni watu wa kuondoka juu ya uso wa nchi. Ningependa kwa kifupi tu tutaimba Chanzo cha Uhai Wangu tukiwa tumesimama sisi wote, kwa sababu chanzo cha uhai wetu ni Mungu. Chanzo cha uhai wetu ni Mungu. Tukijua ardhi bila mimea itabaki ardhi, bahari bila samaki itabaki bahari, Mungu bila wanadamu atabaki kuitwa Mungu. Kinachotakiwa ni sisi kujiconnect na yeye ili Mungu aweze kutusaidia katika maisha yetu. Na nitamke kama mtumishi wa Bwana, yeyote hata ambao umekuja hapa ukiwa mgonjwa au usikii vizuri katika mwili wako, umeng'ang'ana tu, ngoja niende, Bwana akuguse na akuponye. Bwana akuinue kabisa. Bwana akutendee mema. Na umekuja ukiwa na mashaka kwa sababu ya mambo ambayo yamekutokea, na kushauri usichukue sumu ukameza ukatoa uhai wako. Bado liko tumaini la Mungu anaweza kukutendea. Karibu, karibu.
Nimejifunza kudhiliwa Na kufanikiwa,